Simu wewe, shika simu.
Sasa simu ya nini? Wewe unajua kama mimi nasoma au?
Utakuwa unatumia hata video, sio kama unasoma kwanza leo Ijumaa. Leo Ijumaa mmeenda kucheza, bado ucheze na mimi hapa.
Eti tena wewe.
Utaki? Chukua basi simu anitumia connection, maungo. Alafu bado unajua bado mtoto mbichi kabisa wewe. Unaliva. Eh? Usikatae bwana, macho maini, macho mawili. Kuna yale mafeki yametoka yale manini matu level iPhone level Pro Max 11 hiyo.
Niache bwana.
Macho manne yale mabovu hii nzima full HD.
Hivyo ukoje? Mimi nawahi shule huko. Alafu unanichelewesha, sema ulichonitia.
Mlembo tulia bwana. Kwanza wewe haya nikuuliza algebra zinakusaidia nini kwenye maisha yako?
Zinanisaidia wewe, zinakusaidia nini kusimamisha watoto watu hapa?
Mimi nina uwezo ya kufundisha, sawa? Mimi chumbani kwangu na ubao. Kwenye kitanda pale, juu kwenye kitanda pale kuna ubao. Sawa? Ukiingia tu hapa hivi kuna dressing table ya chaki. Nakuwa nakufundishia hivi tunaandika. Sawa?
Ushapata ajali?
Zaidi ya nini?
Mbona wewe kama kichwa chako hakipo sawa, alafu mbona hebu niache.
Alafu ukiwa unatongoza usiwe unatukana mtu anayekutongoza, eh? Ona shape. Serikali, samani. Sasa baby,
Usinishike.
kwani shida iko wapi?
Usinishike.
Aya basi naongea kiume sasa. Naongea kibaba baba.
Maana hapo sio ulikuwa unaongea kizee kwanza, sio unaongea kimama, ongea kiume nikuelewe. Sasa mama unajiuma unajiuma nini?
Aya, una mpenzi?
Haikuhusu, mimi nasoma. Huyo mpenzi mimi namtolea wapi?
Unasoma? Unasoma kidato cha ngapi?
Usiniulize maswali.
Umemaliza ada? Kama hujamaliza sema nikulipie. Twende nyumbani ukachukue ada. Twende.
Hivi kwa karne hii kuna mwalimu anayempokea mwanafunzi bila ada?
Hebu nielewe, nimeshateseka mno kuongea, mate anakauka tu hata hujanikubalia. Hivyo mtu gani hata hujui kuelewa? Hata kama ni mwafu, unawafundisha hivyo shule kuto kuheshimu wazee kama mimi. Naongea muda wote hata kunikubalia hapana kweli.
Alafu unajua kumbe ni njia ya watu. Sawa, kuna mama anapita pita humu mtaani wakanilibia sifa huko nyumbani. Kuanzia leo, naomba ukiniona usije uko unanitaita hata mara moja. Sawa? Najielewa na najiheshimu. Naomba ujiheshimu, wewe ni mtu mzima, mimi ni mtoto.
Sisi tutotoana sasa, mimi si mzee mtu mzima na kama baba yako makamo.
Wewe vipi?
Kwa hutaki?
Leo wazee wengine hata hamna.
Yombo. Hivi nyema zemweru mna nini nyie? Umekuja kuharibu na watoto wa mtaani kwetu tena, si ndio? Hivi mshenzi mkubwa wewe, corona, vita ya Ukraine, mbwe maharage, chizi, nataka uende jela, mshenzi mkubwa wewe. Sodoma na Gomora, ufanye hata kidogo wewe. Alafu hivi una nini wewe? Una akili sawa sawa kweli wewe kwenye hiyo shingo yako? Na umetulia tu hivi wakupeleke roji mkabadilishane mayai, si ndio? Usinijibu. Alafu wewe umedandia mtungi wa vibwengo kinyuma nyume kuja mtaani kwetu. Wewe.
Kona njua sana? Eh? Na hizo nywele kama choo kilichokaa kwa majani yakaotea.
Wewe, alafu unaona kabisa mtu ananitukana ndugu yako, na wewe na umekaa tu hapa hapo unanitolea mimacho kama mjusi, mshenzi mkubwa wewe.
Kwani nani yako huyu wewe?
Mkamwa dadangu mtu tu si kwani wewe hapa ni mtaani kwa kina nao unapoongea ongea unajiamini. Alafu wewe sikiliza nikwambie kitu. Serikali imeongea, watu wa makanisa wameongea na misikiti, mahospitali, watu wa bungeni wameingilia kati, lakini nyinyi ni vichwa maji, ni sikio la kufa, msikii chochote, si ndio? Sasa kama mmeshindwa kufundishika, basi mtafunzwa na sisi ulimwengu. Naona mmekuwa sasa wajeuri wa hii ya nini? Hiyo hela ya nini? Unanipa rushwa, si ndio? Unaona napewa rushwa, toa hela mbele yangu, ushajua ndo vitu vinavyotamanisha eti.
Hutaki? Iende mfukoni.
Ende mfukoni vipi?
Mpe atanisemea, mpe.
Alafu
Atanisemea nyumbani, wewe mpe tu.
unakiri kwamba hautarudia kosa ulilofanya?
Hautaki irudi?
Eh?
Hutaki?
Rudi wapi? Wewe kwa nini usimwambie aongeze mwenzako? Si mlikuwa wote wawili? Kwa nini mtoe hela moja wakati mko wawili hapa? Eti.
Naomba muongezee kama unaye nyingine atanisemea.
Nitakusemea.
Naomba muongezee.
Shika kwanza hii sasa.
Nyingine iko wapi? Alete mzungu huyo. Toa Masai mwingine hapo.
Aya shika.
Lete shuka la Kimasai kama hili.
Nikitoa naenda ghetto.
Anasemaje?
Unaenda na wewe?
Hii nairudisha hii.
Rudisha.
Naweza kuirudisha hivi unaniongelea ujinga mimi?
Leta, leta. Leta kama ni wanaume.
Ana hivi wewe, hivi Azijui hasira zangu eti. Azijui hasira zangu jinsi ninapokuwa wewe mnapoambiwa ongeza huna nyingine mfukoni hapo.
Haipo.
Eh?
Haipo. Kwa hiyo niondoke naye.
Unasikia, ngoja nikwambie kitu. Nisikilize. Sasa naongea pointi. Kama mwanzo mlikuwa mnaona kama nacheza cheza. Sasa hapa nataka nikae serious. Kama mkijichanganya mkafanya upumbavu. Wewe ngoja. Hivi kwanza uko form ngapi wewe? Uko form ngapi mpaka unaanza vita ambavyo vinadharaulisha dunia na kujitafutia watoto wazee wa bwaki siku za nje wewe? Unafikiri kunasababishwa na nini? Eti wewe unamtakia mwenzako aanze na moja, yaani aje kuolewa tayari na mtoto, si ndio maana yake?
Ndo nachokitaka.
Ndio unachofanyaje?
Kitaka.
Mtakuja mfe, dunia inawaangalia tu. Shauri yenu, pumbavu, pote ambalo.
Ah. Jamani, sijui tena kunisemea huyu.
Subiri kwanza, subiri kwa begi. Kwa hiyo sasa nikupe nini?
Nipe begi langu, nipe begi langu, namjua kabisa.
Nikupe nini?
Mimi ninamjua.
Ile shilingi ngapi?
Eh.
Nimetoa 15,000, 11,000 na mia na 5,000 moja nimetolea wapi mimi?
Mimi ananihusu nini sasa? Mfate, nenda mfate, kachukua lako, mimi naomba begi langu niondoke.
Sasa twende ghetto ondoke na begi.
Geto na nani?
Utaki?
Na mimi.
Ndio.
Wewe naomba begi langu no.
Ah, kwa mmekula njama.
Yaani piga mimi mwizi! Mwizi!
Wewe nimeshajua ni majambazi, ni wezi kabisa.
Mwizi!
Shika begi lako.
Mwizi! Mwizi!
Chenzi kabisa.